Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi, design tu kama muda ndo design kama hautoshi hivi. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini muda ndo kama hautoshi. Sasa ni kwamba tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi mitandaoni ukipita ni issue ya gari ya umeme ambayo Masudi Kipanya, huyu ni jamaa fulani hivi ambaye aga anaandika sana mambo ya katuni katuni, au sio? Ameweza kutengeneza na hii gari kwa sasa hivi ipo pale Mlimani City. Ni kagari fulani hivi kadogo, lakini kiukweli amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kufanya hili jambo. Amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kufanya hili jambo. Kwa kweli ni story kubwa sana na watu wengi sana wanampa pongezi kwa hatua kubwa hiyo ambayo Masudi kaweza kufanya hapa. Na Diamond Platnumz bwana ameona sky kimya kwa hiki ambacho Mtanzania mwenzake kaweza kukifanya. Kiukweli kama nchi inajivunia sana watu wachache kama hawa, watu wachache kama hawa ambao wana upeo mkubwa wa akili wa kuvumbua vitu kama hivi, hasa wenyewe. So Diamond Platnumz amekuja hapa na kupost hicho kigari, alafu anakusema kwamba proud of you my brother Masudi Kipanya. Gari hii ni fahari si kwako tu bali ni kwa taifa zima la Tanzania. Kupitia hii umeongeza chachu kwa vijana wengi kuamini kuwa hata sisi wa Tanzania tuna thamani na tunaweza kufanya mambo makubwa kama walivyo raia wengine kwenye nchi zao huko. Anasema rai yangu kwa Watanzania, tuunge mkono kwa wingi juhudi hii. Anasema maana ni wakati wa kujivunia bidhaa zetu. Huyo ni Diamond Platnumz kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika hivyo. Ameweza kuandika hivyo kutokana na kitu kikubwa ambacho Masudi Kipanya ameweza kufanya. Lakini vile vile hapa naona hapa ni Clouds TV CEO msaidizi mwenye umri wa miaka 13 katika uzinduzi wa gari la kwanza la umeme kutengenezwa nchini Tanzania na Masudi Kipanya alimtambulisha binti yake huyu anaitwa ni Salha ambaye ana umri wa miaka 13 kama CEO msaidizi wa KP Motors, na kueleza namna gani ambavyo watoto wake hasa malkia wa nguvu Sal amekuwa wakifuatilia kwa karibu kila hatua ya uundaji wa gari hilo mpaka kukamilika kwake. Pongezi kwake Salha kwa kuingia site kumsaidia Mshua katika moja ya majukumu yake mengi. Unaona, lakini vile vile hapa naona Munalava kaja akasema kaka tutengenezee na ya kike lakini hongera sana kwa hilo aisee. So Munalava yeye anaomba atengenezewe ya kike pia. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba Muna, akili zako nazijua mwenyewe, nimecheka. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba akili zako nazijua mwenyewe Munalava. Huyo mwingine akasema kwamba bei gani huyo? Huyo ni Tunda Kapsino anasema bei gani inauzwa? Huyo hapo mwingine akaja akasema kazi ya JPM Tanzania viwanda. Huyo akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Ikiharibika Masudi tunaenda gereji au kwa mafundi simu. Eti kwamba au kwa mafundi simu hata wao wanaweza kumaliza tatizo. Kwamba eti hiyo gari ikiharibika anaenda garage au kwa mafundi simu. Yapo ingia sasa kwamba we jamaa garage bwana, kuna system wana track, wanajua shida iko wapi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba your dream are valid, congratulations sana I say. Congratulations sana. Mwingine sasa kwamba shida ni bei gani au naweza kufanya exchange kwa Infinix brother. Anasema kwamba niongezee ngapi kwenye Infinix ya GB 16 maana hata bure sitaki. Huyu hapo mwingine akaja akasema Akaja akasema kwamba maskini tuko na mambo sana. Kuna maskini wana akili na wana mali. Mmoja kati yao kwamba kuna maskini wa akili na maskini wa mali. Okay, mmoja kati yao ana afadhali. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ungedesign matairi makubwa ingependeza zaidi, ingekuwa kama jipu fulani hivi. Kwa sababu kwamba shilingi ngapi ese? Kwa sababu kwamba ese najivunia sana kuona hii kitu inatengenezwa na Mtanzania mwenzangu. Sikuwahi kufikiria ikiwa sitaki tu kutolea nyama mdomoni tunaletewa kutoka China. Kwa okay, anasema kwamba ikiwa stiki tu za kutolea nyama mdomoni tunaletewa kutoka China. Kwa sababu kwamba hongera sana brother mkubwa, umefanya kitu kikubwa sana hakika. Jina lako limeingia katika vitabu vya kumbukumbu. Huyu hapa akaja akasema kwamba labda kumbukumbu like kwamba asemaje vitabu, anasema kwamba labda akasema kwa ati labda akasema kwa Kiarabu. Sasa kwamba hongera sana ise, gari dogo ila kazuri kikubwa, sindo kwamba ukitengeneza kubwa sindo itakuwa balaa. Ukasema kwamba nimependa sana mkuu, natamani kumiliki pia. Huyu hapa akaja akasema kwamba ise wonderful, ise brother umetisha sana. Ni kitu kikubwa sana na umefanya cha kujivunia Watanzania. Hii kitu haifai kuishia kwenye maonesho. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yataingia sokoni na baadaye mtaani tutaanza kuyatumia. Tuseme tena inshallah. Anasema ila kuna jamaa hapa anasema eti ukitengeneza lingine liwe la kijani au njano ili mzani uweze kubalance. Sasa sijui ni mzani upi huo. Da bongo nyie jamani. Sasa kwamba haliwezi kuingia barabarani, atupe details za gari, ukute engine ya bodaboda hiyo. Sasa kwamba rangi ya njano na kijani ni za kwenye matrekta, majenereta na mashine. Rejea kwamba anasema rejea katapila ya John na John Deere. Anasema huyo Masudi mwenyewe chura, lakini kakwepa hizo rangi. Anasema nyekundu ndo rangi ya kuvutia, rangi ya vitu vizuri vizuri, ndio maana wanaita rangi ya mapenzi bwana. Kwa sababu kwamba mimi natamani hapa hapa Instagram huko Mlimani City sina nauli. Huyu mwingine anasema kwamba ila na mimi 400,000 inishinde ya kununua haka katoi. Hapana, kwa kweli mwaka huu sitakubali. Jamani, nimeshakwambia niuzo 400,000, wewe ajitungia bei. Weka comment yako hapo chini zitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.